Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribisha tena kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa. Bwana, taarifa kubwa hii leo ni juu ya muasisi na mtangazaji ama waweza kusema jaji wa kipindi cha Bongo Star Search anayetambulika kama Madam Ritha. Ameendelea kutrend hii leo baada ya majibu aliyoyatoa kwa mtangazaji wa media moja hapa nchini, media inayochipukia Mike 360, hali ambayo imechukuliwa kama kuonyesha dharau kwa media za mtandaoni ambazo zinachipukia. Ilikuwa ni siku ya hapo jana ya Aprili 19, 2026 katika usiku wa shindano la Miss Tanzania. Baada ya kumalizika kwa shindano hilo na watu kupata fursa ya kuondoka kupita sehemu ya red carpet, vyombo vya habari vikiwemo vyombo vya habari vya mitandaoni pamoja na televisions, radio kupata mahojiano na baadhi ya washiriki katika usiku wa shindano hilo la Miss Tanzania 2026, ambapo media hiyo iliyopata nafasi ya kutaka kuongea na mwasisi huyo wa BSS nchini Madam Ritha, na tukio zima lilikuwa hivi.
Subiri kwanza, tutaangalia mpango tunafanyaje.
Sawa? Ah, unaongea na au sio unaongea hapa.
Nasemaje nyinyi?
Ah,
Haya, muongee faster faster.
jo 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 jo.
Aha.
Tukiwa tupo katika usiku wa Miss World 2026 Mike 360 Tanzania.
Kwanza wewe ni media gani? Vimedia vya uchwara uchwara mimi sifanyi.
Mtangazaji huyo wa media ya Mike 360 alibaki na bumbuazi asijue nini cha kufanya. Swala hili limechukuliwa negative kwa baadhi ya medias, hususan media za mtandaoni, huku baadhi ya watu maarufu akiwemo director wa video Hans Kana aliweza kuongea jambo ambalo pia yeye alilipitia kipindi ambapo anaanza shughuli zake za udirector kipindi hicho. Amesema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: pole sana, wote tunaanza kama uchwara but the rest we are there. 2013 nilikuwa na shuti na G Nako, wimbo unaitwa Morale. G akapigiwa simu na msanii mwenzie, G akamwambia nipo location na shuti na dogo mmoja anajitafuta anaitwa Hans. Basi yule msanii akamwambia nawe kwa madirekta wako wa uchochoroni. Then ilikuwa ni loud speaker. In 3 years ahead huyo msanii alikuja kulipa shilingi milioni 25 kushuti na huyo huyo director wa uchochoroni. So upo sehemu sahihi sana, take it. Alikuwa ni Hans Kana, director wa video mkubwa nchini Tanzania, ambaye pia alipitia changamoto kama hizi kipindi anajitafuta. Swala hili pia limeweza kugusa watu wengi wakiwemo mashabiki wa muhasisi huyo wa BSS, kipindi ambacho kinahusika kutafuta vipaji vya wasanii, wengi wao kusema imekuwa ni dharau kubwa ambayo ameionyesha kwa vyombo vya habari vya mtandaoni, na komenti za watu wengi wakisema wanatamani kuona Madam Ritha akiomba msamaha hadharani kwa media hiyo ya Mike 360 ili kuondoa hali hii ya kuonekana anadharau, ili kuendelea kumsapoti na kusapoti kipindi ambacho anakifanya cha kuendelea kusapoti vipaji vya vijana. Unaweza ukadondosha comment yako katika video hii kufahamu mawazo yako na nini ambacho unahisi kingefanyika ili kuondoa hii vuta ni kuvute ambayo imetokea hapo jana mpaka leo na inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na kila video ambayo inahusiana na masuala ya burudani kutoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.